Hii maji serikali ya kaunti ya Isiolo imetengeneza, si mnajua hivyo? Ile ingine pia si mnajua? Lakini mlikuwa mnachagua gavana miaka ngapi? Miaka 10, si ndio? 13, si ndio? Iko siku mmeona gavana Elsa? Si mimi ni wa kwanza. Nimekuja kutembea kuangalia maendeleo, tutaendelea kufanya maendeleo, au tutakuja kufanya siasa. Hatujui hata kama tutafika wakati ya nini? Ya siasa. Ule Mungu anafika huko ni Mungu anafanya nini? Si ni kweli? Lakini saa hizi jukumu yetu ni kuhakikisha tumepatia watu nini? Huduma. Tumeelewana? Pia ningependa kuongelea mambo mbili ambayo ilifanyika juzi hapo, iko mahali hapo Bulapesa. Mama na watoto wake walifanya nini? Waliweza kuchomwa. That is a very unfortunate incident ambayo imefanyika. But tungependa kuambia wanasiasa wawache kuweka siasa kwa kila nini? Kwa kila kitu, kwa sababu kulingana na ile uchunguzi inaitwa preliminary investigation inaonyesha hiyo ilikuwa ni mambo ya nini? Ya kimapenzi. Mambo ya nini? Ya boma. So mambo ya boma ukienda kusema ni siasa, hiyo ni mzuri kweli? Mimi ningependa kuomba viongozi wetu tushirikiane na maofisa ya serikali kuhakikisha watu wetu wanapata nini? Huduma. Na pia incident nyingine ni ambaye blogger ambaye aligongwa na lori akafanya nini? Akafariki. Pia hiyo wakasema nini? Hiyo ni mzuri kweli? Tunaambia hii wanasiasa waache maneno ya porojo, waache kutengeneza fitina ambaye hakuna. Jukumu yao ni kufanyia watu kazi. Hii mahali sasa huku chini Elsa, si jeshi wanasema ni yao. Hiyo wanasiasa badala ya kupiga siasa, washirikiane na sisi kuhakikishe wanajeshi wameondokea, wananchi wamebakia kwa nini? Kwa mashamba yao. Si mambo ya fitina. Hatutaki kila mwaka baada ya miaka 5 watu wanakuja kusema tutawashughulikia ardhi. Mmeambiwa miaka ngapi? Si ni kweli? Hiyo ndio siasa hatutaki. Ya mwisho ningependa kuambia wanasiasa ambaye wanatumia floor of the house kucastigate diligent public servant who cannot defend themselves on the floor of the house. Hiyo ina demoralize nini wafanyakazi wa serikali? Wewe ukienda kwa bunge utaje jina ya mfanyakazi wa serikali ambaye kazi yake tu ni kufanyia wananchi kazi, hakuna makosa mengine amefanya na hawezi kujitetea kwa hiyo forum. Jamani, hiyo ni jambo mzuri? Huyu county commissioner wetu anaitwa Omoding, iko makosa amefanya? Si nyinyi mnamjua? Anafanya kazi mzuri ama kazi mbaya? Mnataka wanasiasa wampige? Tunataka kuambia Cabinet Secretary for Interior na Principal Secretary for Interior, hatutaki wanasiasa wanaingilia kazi ya usalama. Kazi ya usalama iwachiwe walinda nini? Usalama. Sisi wanasiasa tufanye kazi ya maendeleo na kupiga nini? Siasa. Tunaelewana? Pia iko watu chache hapa ambayo wanapiga ile drum of war. Nyinyi mnawajua. Hii watu wengine wameongoza Isiolo miaka 15, wakati yao watu walikuwa wanafanya nini? Wanauana. Si ni kweli? Kama kura ni kesho, Waturkana wanakuja wanapiga usiku, hakuna kupiga nini? Kura. Hawa wanasiasa ndio tunaona wazunga ndani ya ilami wakitaka kuongea hiyo biashara ya kitambo hatutaki. Tunataka wananchi wa Isiolo waishi na amani. Wakati ya siasa ikifika, wananchi wakiona Guyo amelala kwa kazi, si watampeleka nyumbani? Wachague mwingine. Si ni kweli? Hiyo nguvu iko na nani? Ama iko na mtu mwingine? Si iko na nyinyi? 2027 ikifika muone Guyo amelala kwa class, si mtanipeleka nyumbani? Mkiona nimefanya kazi, si mtanirudisha? Sio ni nguvu yenu? Wanasiasa wangoje 2027. Hiyo ndio wakati wananchi wana gauge mwenye amefanya kazi na mwenye afanya nini? Amelala, si ndio? Ule amelala atapelekwa nyumbani. Ule amefanya kazi atarudishwa kwa nini? Si ni kweli? Kwa hivyo tuache wananchi waishi na usalama, tuwafanyie maendeleo. Mahali unaona gavana hajafanya maendeleo, wewe sema huyu gavana hajafanya maendeleo. Lakini hapana chochea wananchi wafanye nini? Wapigane. Tumeelewana wananchi wa Elsa? Tuko pamoja. Mtuombee Mungu tuweze kufika 2027. Tukifika 2027 tutakuja kusema Elsa tumefanya 1 2 3, si ndio? Kwa sababu ya hiyo mtupigie nini? Kura. Si mkiona hatujafanya hiyo kazi mtatupeleka nyumbani. Hiyo ni jukumu ya wananchi. Kwa hivyo wanasiasa watulize nini? Boli. Watulize nini? Waache kwenda bunge kutukana watu, kutukana county commissioner, sijui kufanya nini. Na ningependa kuwaambia hakuna shortcut ya kukalia ki. Iko shortcut? Si nyinyi watu wa Elsa mlinipigia 100% kura? Ama nimekalia kiti na nguvu? Si mlinipigia kura? Si ikifika 2027 either mtanipigia ama mnipeleke nyumbani. Si ni hiyo mbili tu. Either mnirudishe ama mnipeleke nini? Sasa si wengine watulie. Ifike hiyo wakati wakuje waongee. Kama Guyo hajafanya kazi, unatakana ufurahie kama mwanasiasa.
Kwa sababu hiyo itakuwa nafasi yako ya kuja kuambia wananchi, huyu jamaa hajafanya kazi. Sasa kama sijafanya kazi unapiga kelele kwa nini? Kama sijafanya kazi unapiga kelele kwa nini? Si ungetakana unyamaze ufurahie. Useme haka mjinga hajafanya kazi. Wacha ningoje hiyo wakati niambie wananchi hajafanya kazi. Wanapiga kelele kwa sababu kazi inafanyika. Elsa, nyinyi mko miaka ngapi hapa? Mshaiona serikali inakuja kuwawekea vitu kama hii? Hakuna, si ndio? Si ni serikali yangu imefanya hii? Ile ingine si ni serikali yangu? Na nimesema barabara tutatengeneza. Na pia tutachukua vijana wawili hapa. Tutachukua vijana wawili hapa tuandike nini? Kazi, kwa sababu hawa vijana wakati ya kura walikuwa wanachunga mimi. Hawa vijana. Tutaandika wawili na wale wengine pia tutawashughulikia vile watapata kitega uchumi yao ya kila siku. Kwa sababu hatuwezi andika kila mtu nini? Kazi, si ndio? Tutaandika wawili, wale wamebakia tuwatafutie mbinu mbadala ya kufanya nini? Ya kutega nini? Uchumi.